Shukrani sana kwa kuchagua Onesmus TV, TV ambayo inakuelimisha, kukufahamisha, kukuburudisha kila uchao wakati wowote. Mtazamaji, usisahau kubonyeza kidude cha subscribe pale chini baada ya kutizama video hii. Saa 3 alfajiri. Hali ya sintofahamu na taharuki ilitanda miongoni mwa wanafunzi, hali iliyosababishwa na wasiwasi wa kubaini mbivu na mbichi katika uchaguzi wa rais wa Chuo Kikuu cha Rongo. Oliver J. Barasa maarufu kama Wamayeye na mpinzani wake Felix Adundo ndio waliokuwa kwenye kinyang'anyiro hiki. Dakika chache baadaye, kitumbua kiligeuka na kuingia mchanga pindi tu matokeo yalipotangazwa. Felix Adundo ambaye amewahi kuhudumu kama mwakilishi wa michezo na burudani katika Chuo Kikuu cha Rongo aliibuka mshindi na kutangazwa rais, jambo ambalo lilikuwa kinyume na matarajio ya wengi. Wafuasi wa Oliver J. Barasa walishangilia kiongozi wao huku wakidai kuapishwa kwake kama rais wao, huku wafuasi wa Felix Adundo wakisalia kusherehekea ushindi wake. Takriban dakika 10 baadaye, hali iligeuka ya kukuruka kara kati ya wanafunzi wenye ghadhabu na askari wa utawala. Hali ya kurejesha amani ikaambulia patupu, kwani wafuasi wa Oliver hawakubadili nira yao kwa rehani, huku wakikariri msemo mmoja tu, Oliver Barasa J. Wamayeye atangazwe mshindi. Lao lilipogonga mwamba, iliwalazimu kuzua rabsha na kuandamana wakililia haki yao. Maandamano yaliyoambatana na vita, ufungaji barabara na kurusha mawe ilipozidi kasi, iliwalazimu askari kuwatawanyisha waandamanaji kwa rungu na vitoa machozi. Oliver Barasa J. Wamayeye ambaye amewahi kuhudumu kama katibu mkuu katika chuo hiki ndiye aliyekuwa hitaji la wengi. Hata hivyo, amekipoteza kiti hiki kwa Felix Adundo ambaye ndiye ametwikwa jukumu zima la kuiendesha meli hii ya Rongo. Swali ni je, ataifikisha meli hii katika ufuo wa bahari? Nikiripotia Chuo Kikuu cha Rongo, mie ni Onesmus Barasa.